Wangapi? 14, si ndio? Alafu nimeambiwa majembe yako wapi? Majembe yetu yako wapi? 14. Alafu majembe umeyaona? Mmeona majembe? Hebu tuwapigie makofi majembe yetu. Na nimepokea kwa furaha kwa sababu nimeambiwa yani kina mama wote 14 waliokuja kujifungua walitoka salama wao na watoto. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo inawajali Watanzania, kuwaletea kwanza zahanati, lakini na watumishi wetu, vijana wetu. Jamani, muendelee kusomesha watoto, si mwaonane huku eh? Si mmeona watoto wadogo lakini wanafanya mambo makubwa, sawa? Kwa hiyo kumbe kusomesha watoto ni raha na ni faida. CCM oye!
Mkoa wenzangu wametangulia kusema, kwa kweli wananchi wa Unyanga walikuwa na shida kubwa sana ya sio tu zahanati, walikuwa pia na shida katika sekta ya elimu. Niwashukuru sana wananchi wa Unyanga. Wakati wa kutekeleza mradi huu nimekuja hata mara 100 zinafika, kweli uongo? Kweli. Lakini niliwakuta kina mama hao wanachota maji kwa kichwa, pengine wameshinda hata kukonvert ile thamani ya kuchota maji kwa kichwa wakaingiza kama thamani ya mchango wa wananchi. Lakini mwakuta kina baba wanachimba msingi. Tumeshirikiana vizuri. Lengo la serikali ya Mama Samia ni kutoa huduma karibu, na leo umesikia watu zaidi ya 1500 wanatibiwa hapa, akina mama zaidi ya 14 wamejifungua na wakatoka salama. Lakini ndugu zangu, hata Roma haikujengwa siku moja. Leo tumepata zahanati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti yetu tuna fedha, tumetenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto, ili kuhakikisha mama anajifungua salama mahali pazuri. Sasa hivi ukiangalia ka delivery room pale ni kadogo. Sasa tunakwenda kujenga jengo ambalo mama akitoka kujifungua atapata mahali pa kujipumzika, angalia afya yake. Lakini
Hii.
Unyanga hoye! Ndugu zangu wana Unyanga, na mimi niungane na Mheshimiwa Diwani kwa ushirikiano wenu mkubwa. Uongozi ni kuacha alama. Tulikuwa na changamoto kubwa sana hapa ya shule ya sekondari, tukashirikiana na diwani tukasajili shule. Tulivyomaliza mkutano wa pili, nikamwambia tuanze nini? Zahanati. Nikaanzia pale pale mifuko 200, lakini hamkurudi nyuma, na leo mpaka tunazungumza mmechanga milioni 7, ni fedha nyingi sana. Mungu awabariki sana. Nataka niwahakikishie tu kazi yetu inaendelea. Swala iliyobaki ni huduma bora. Naomba muondoe shaka. Mungu awabariki sana.
Mimi jambo langu ni kushukuru sana kwa namna ambavyo wanavyosema wananchi hawa ni kweli. Tulikuwa tunaenda Mwankoko zaidi ya kilomita 9 kwenda na kurudi, manake kilomita 18, na ukienda kule manake kuna changamoto zake pia. Otherwise ulikuwa uende Sokoine, lakini leo hii hapa tunaye zahanati yetu ambayo wananchi hawa waliweka nguvu ya kutosha, lakini halmashauri ikatusaidia sana na mheshimiwa mbunge, lakini Mama Samia akaleta milioni 50, leo imetimia na vifaa tiba vyake vyenye thamani ya milioni 50 pia, ambayo ni jambo kubwa sana kwetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani kuonyesha kwamba uhitaji ulikuwa mkubwa, ukiacha na hawa kina mama 14, watoto 14, lakini mpaka sasa hivi tuna wananchi zaidi ya 1500 kwa muda mfupi waliopata huduma hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu sana, lakini tukishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru mwenyekiti wa wilaya, mara nyingi ametutembelea na ametupa hata mchango wake wa fedha kama chama na kamati ya siasa. Lakini Mheshimiwa DC ametusimamia vizuri na mchango wake wa mfukoni kabisa ametupa kama mkuu wa wilaya na msimamizi. Lakini mstahiki meya tulipokwama pia akatumalizia. Tumemaliza jengo hili na ni jengo zuri sana mwenyekiti, lakini jengo ambalo limetumia fedha kidogo, lakini tumepata zahanati nzuri sana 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 ambayo naiona mbele yako leo. Kwa hiyo tukushukuru sana wewe na kamati ya siasa walitutembelea muda wa nyuma, mkuu wa mkoa alitoa milioni 2 hapa, kila mtu alichangia, na tuwashukuru wote sana waliofanya, na kamati ya siasa ya mkoa pia iliwahi kufanya. Kwa hiyo kila kundi lilifanya kwa faida ya Unyanga. Sisi wana Unyanga tunasema Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri sana.
Wewe mwenyekiti na kamati ya siasa, kamati ya siasa ya wilaya na halmashauri ya manispaa ya Singida na wote na wananchi hawa waliojitolea michango yao. Nguvu ya wananchi pekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni zaidi ya milioni 7 wamechanga kunyanyua boma hili. Kwa hiyo tushukuru sana wote na washukuru kwa mmoja wao.